Nimekisahau discipline kwa wachezaji. Ni kitu ambacho nimekiona ni kikubwa sana. Pengine hii pia inaweza ikawa ni chachu ya mafanikio haya ambayo tunayaona this time.
Ya nikiwa Fountain miaka yote huwa sisi tuna siri moja. Kila tunapoanza training na wachezaji wetu huwa tunawaseminisha. Tunataka familia ya Fountain, yani mtu anapoingia aishi kutokana na familia. Yani tuna culture yetu. Kwa hiyo kurejea kwangu Fountain tumerudisha na zile taratibu zetu za awali. Kwa hiyo tume shape team katika culture yetu tulioanza nayo tangu enzi za marehemu Mwalimu Kashasha, Mungu amrehemu huko alipo. Alitufundisha tufanye hivyo, basi huwa tunapita humo. Kwa hiyo tumejaribu kwa discipline wachezaji wetu, hatuna shida kabisa katika upande wa discipline. Wanakaa vizuri kambini, tukitoka unawaona hawana matatizo kabisa na jamii. Kwa hiyo kutokana na hiyo discipline yao inawasaidia pia kufanya mazoezi vizuri. Ukifanya mazoezi vizuri, mazoezi hayadanganyi, yanatupa tija katika.
Tutakuwa na head coach namzungumzia Mohamed Muya ambaye ataweza kutuambia ni nini siri ya mafanikio ndani ya hiyo michezo mitano tumeweza kupoteza mchezo mmoja tu. Atafunguka ni nini siri ya mafanikio, to be honestly. Hata mimi mwenyewe natamani kujua nini siri ya mafanikio. Pia nitakuwa na head coach Mohamed Muya ataweza kutuelezea nini siri ya mafanikio, zile ups and down, maswali yote ambayo upo nayo utaweza kuyapata hapa leo. Coach, good morning.
Morning.
Habari yako?
Nzuri.
Comment ça va?
Comment ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Yes. Coach, mambo kwanza yanaendeleaje? Vipi kikosi kinaendeleaje mpaka sasa hivi?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wako vizuri. Kama sasa tumemaliza mazoezi, tumerudi salama kutoka Tabora, tukapa mapumziko ya siku moja. Jana tukaenda kufanya kidogo recover na regeneration pale gym. Jana jioni. Kwa hiyo leo asubuhi tumeamka hapa, tuko na training nzuri, session imeenda vizuri. Kila kijana tunayemuona ana participate, anaonekana yuko kwenye shape, bado wako vizuri. Yeah.
Sawa, maswali ni mengi sana huko mitandaoni, lakini pia kwa baadhi ya mashabiki wa Fountain Gate FC tumecheza mechi tano, tumepoteza mechi moja tu, lakini pia mechi moja tumetoka sare. Pengine unaweza kutuambia na kuambia pia mashabiki na wapenzi wa Fountain Gate FC na wale wenye maswali mengi, nini hasa siri ya mafanikio yote haya?
Siri ya mafanikio ni umoja na mshikamano. Kwa maana kwamba viongozi tunapokuwa tuna mahitaji yetu yale ya lazima kwa ajili ya timu iweze kufanikiwa, kufanya mazoezi vizuri na kucheza mechi vizuri, tunatimiziwa. Pia vile vile napenda kuwashukuru staff technical wangu wote, makocha wenzangu na wote yani ambao wanahusika na timu, viongozi upande wa kiutawala tunashirikiana vizuri. Tunapendana, tuna umoja, tunashirikiana vizuri mpaka sasa hivi hakuna matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo huu ushirikiano unapelekea hata wachezaji na wenyewe pia wanaiga kwetu sisi, wanaona jinsi ambavyo tumeshikamana na wenyewe wanapendana, wanashikamana. Alafu pia wana bidii kwenye mazoezi. Yaani wamekuwa ni vijana wasikivu, sio wasumbufu kwenye mazoezi. Ukimwambia run ana run, sprint sprint, jump na jump. Kwa hiyo katika physical training kama mchezaji anapata vile vitu kwa usahihi, yani kile unachotaka labda apate repetitions tano za high intensity anazifanya kwenye high intensity, lazima tu mwili uta stimulus zita react vizuri na atakuwa katika fitness level nzuri. Alafu ukija kwenye mambo ya mbinu hizi tactics, ya techniques, mambo ya skills, unamuelekeza mtu alafu unaona anajitihada, yani anataka, anajituma. Kile ndio kinachowafanya wachezaji wetu wanafanikiwa kiwanjani, kwa sababu hatuna wachezaji wenye majina makubwa sana. Wapo tunao wachezaji ambao watoka nje hawajapata bado vibali, lakini wote yani wale watoka nje na hawa wa hapa wote yani wanafanana. Imetokea Mwenyezi Mungu amejalia tumepata pair ambayo imeweza kushikamana. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwetu, ndio mafanikio yanapoanzia hapo.
Kuna kitu kimoja ambacho umekisahau, discipline kwa wachezaji. Ni kitu ambacho nimekiona ni kikubwa sana. Pengine hii pia inaweza ikawa ni chachu ya mafanikio haya ambayo tunayaona this time.
Ya nikiwa Fountain miaka yote huwa sisi tuna siri moja. Kila tunapoanza training na wachezaji wetu huwa tunawaseminisha. Tunataka familia ya Fountain, yani mtu anapoingia aishi kutokana na familia. Yani tuna culture yetu. Kwa hiyo kurejea kwangu Fountain tumerudisha na zile taratibu zetu za awali. Kwa hiyo tume shape team katika culture yetu tulioanza nayo tangu enzi za marehemu Mwalimu Kashasha, Mungu amrehemu huko alipo. Alitufundisha tufanye hivyo, basi huwa tunapita humo. Kwa hiyo tumejaribu kwa discipline wachezaji wetu, hatuna shida kabisa katika upande wa discipline. Wanakaa vizuri kambini, tukitoka unawaona hawana matatizo kabisa na jamii. Kwa hiyo kutokana na hiyo discipline yao inawasaidia pia kufanya mazoezi vizuri. Ukifanya mazoezi vizuri, mazoezi hayadanganyi, Yanatupa tija katika mechi zetu.
Sawa, natamani pia kufahamu ndani ya hizo mechi tano ambazo tumecheza, pengine ni mechi gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako ukasema aisee, hii mechi ni ngumu sana?
Siwezi kuficha mechi iliyokuwa ngumu ilikuwa ni mechi na Simba, kwa sababu ukiangalia ilikuwa ndio mechi yetu ya kwanza. Lakini hata hivyo tulikuwa tuna wachezaji tayari ambao tulishaandaa kikosi ambacho kilikuwa kina hata wachezaji wenyewe wanafahamu. Tulikuwa na kikosi ambacho tulishafanya kama first 11. Lakini ikatokea immediately tutakwenda kucheza na Simba alafu watu hawana vibali. Kwa hiyo pale mwalimu ilibidi kufanya shifting ya wachezaji ambao pengine walikuwa ni sub waingie kwenye first 11. Sasa kuwa tune waweze kukaa na kupata muunganiko ule ambao wenye tija sana ilisumbua. Kwa hiyo tuliingia katika ile mechi, hata vijana tuliwapa maelekezo, baadhi yao hawakuwa wakitegemea labda kuingia kucheza dakika 90 au asilimia 70 ya game. Walikuwa mimi naingiaga nacheza 20 25. Kuna mtu ambaye anakuwa lazima anaanza kwenye kikosi. Kwa hiyo unaenda kumpa jukumu, bwana, leo unaanza wewe. Kwa hiyo tulijaribu kuwajenga kisaikolojia, lakini bado ilisumbua. Kuna sehemu unaona kabisa watu walikuwa hawatimii kwenye majukumu yao. Kwa hiyo department zilikuwa zinakosa muunganiko na ilipelekea tukafungwa goli 4. Lakini skillful physically niliwaona wako vizuri. Hiyo ilitusaidia. Haikuwa kazi kubwa sana baada ya pale sasa kuwaaminisha wale kwamba wenzetu bado hawapo, sisi tunaweza. Na kweli ilikuwa ni muda mfupi sana, tactical board kidogo, videos na nini kiwanjani, practical, kwenda mechi na nani Namungo wakaweza, ikawajengea confidence kwa kumbe tunaweza tuka move hivi. Tumeendelea kumove kutoka pale. Mechi nyingine ilitusumbua hii hapa Dodoma Jiji ambayo tulitoka sare, lakini haijalishi, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa position tuliopo. Naomba Mungu aendelee kutushikia hivi hivi, na wasii viongozi wetu waendelee kututimizia mahitaji, na wasii staff wenzangu tuendelee na mshikamano, tusiingie katika majaribu na vishawishi vingine ambavyo vinaweza vikasababisha kubomoa umoja wetu. Lakini pia vile vile na wapongeza wachezaji wetu nidhamu yao na kujituma katika mazoezi, kama kweli wanapenda mafanikio, maanake hapa wamechanganyika, kuna damu changa na wale senior players. Senior players wamekubali kuingia katika seminar, wanaishi maisha ambayo Fountain tutakiwa tuishi. Lakini vijana na wenyewe ambao wanatafuta maisha, wanawasikiliza wale senior players, wanawapa kidogo experience ya mambo katika ligi, naona inatoa tija sana. Kwa hiyo naomba waendelee kuwa na umoja wachezaji wetu, wapendane hivi hivi, hata wenzao wakipata vibali, kwa sababu bado wana mshikamano mzuri na imani tutaweza kwenda kufanya vizuri zaidi kama zaidi hapa tulipofanya. Yeah.
Sawa. To be honestly nipo na maswali mengi sana lakini kwa ufupi tu natamani pia uongelee mechi yetu na Tabora United. Walikuwa wapo nyumbani kwao, lakini pia tukaweza kuwafunga magoli 3. Hii ilikuwa ni nini hasa siri ya mafanikio hasa kwenda kuwafunga watu nyumbani kwao magoli 3, si mchezo?
Ya, ni kweli kwa jinsi ambavyo tumeitrain timu yetu. Katika pre-season tulikuwa tuna muda mchache kwa sababu tulikuwa tunafanya ile tunasema kuangalia wachezaji ili kuweza kusajili. Tumetumia kama wiki 2. Kwa hiyo wiki 3 zile ilikuwa ni sasa ndo training yetu ilikwenda kukaa vizuri. Lakini tulitumia ujanja, kuna mazoezi ambayo tuliyatengeneza ambayo ni lazima hayo, yani kwa vyote vile yatangulie kwenye mwili. Mengine haya hata ukiwa katika mashindano unaweza kuwa una train 24 hours, yani yanaweza kuingia kama unafahamu, lakini anatomy, physiology, mwili unaweza kuwa unachukuaje mazoezi na kuadapt. Kwa hiyo hawa jinsi mnavyoona tunaenda mbele. Tulikuwa tunacheza mpaka mechi za kirafiki hapa, walikuwa na shida ya ufungaji, lakini muunganiko ulishapatikana, physical quality ilikuwa iko vizuri. Speed ilikuwa bado haijaongezeka. Kwa hiyo speed inazidi kuongezeka kadri tunavyokwenda, kwa sababu tuliandalia kitako cha mazoezi ambacho kinabeba mazoezi haya yanayokuja mbele ya speed and power. Kwa hiyo speed yao itaongezeka na pia wameanza kufunga, kwa hiyo wataendelea kuwa wanafunga. Sasa Tabora tuliwaangalia wanavyocheza, tukaangalia strength yao, tukaangalia weakness yao. Najua hata sisi tunapokwenda kucheza watu wanatuangalia strength yetu na weakness yetu. Sasa ni mwalimu jinsi gani unaweza ukawaelekeza wachezaji wako watumie ile weakness ya opponent ili iweze kuwa manufaa kwetu. Mwenyezi Mungu amejalia, wamekuwa wasikivu, tunawapa tactical board, tunawapa videos, tunawapa practical kiwanjani, wanazifanya vizuri. Kwa hiyo usikivu wao unatupelekea kila opponent tunakutana naye mbele tunabadilika kutokana na jinsi opponent alivyo. Kwa hiyo Tabora tulibadilika kucheza naye kama jinsi ambavyo tulimuona tumtumie mbinu gani ili kuweza kupata ushindi pale katika uwanja wake. Ni timu nzuri ambayo imesajili vizuri na walimu wazuri, lakini mpira ndio hivyo. Hata sisi kuna siku watu wengine wanaweza wakatoka katika kona wakatubananisha. Tunaweza tukafungwa pia.
Kwa hiyo kuna siku tutashinda, kuna siku tutatoka sare, kuna siku na sisi tunashinda hivyo. Kwa hiyo kikubwa nawaomba wote ambao tunahusika na timu tuendelee kusapotiana. Pia mashabiki wetu, mimi nawaita kila siku wachezaji wa 12. Nimebahatika kuona mashabiki katika mikoa mingi, lakini hapa Manyara kwa kweli tumepokelewa. Yani big up sana. Yani mkuu wa mkoa, serikali ya mkoa, halmashauri na wananchi wa Manyara wametupokea vizuri. Naomba hebu hii spirit wanavyotushangilia, yani wanatupa sisi dhamana ya kujituma zaidi, sababu tunaona tuna deni kwa wao, watu wanakuja kushangilia hivi au tufungwe, tutakuwa tunawaumiza. Kwa hiyo tunajitahidi sana na wenyewe wanapotusukuma na sisi tunazidi kupush huku kiwanjani.
Natamani tuongelee pia improvement ya goalkeeper hasa Fikirini. Improvement yake ipo vipi mpaka sasa hivi?
Ni kijana mzuri, wote tuliowasajili wote wana vipaji. Lakini sasa kutokana na utaratibu ambao wa vibali, kuna wachezaji ambao bado mambo yalikuwa hayajakamilika. Fikirini ameenda kuibeba timu. Amekuwa kijana msikivu, kocha wake Mwalimu Barthez ni kocha mkubwa, anawapa mazoezi wote mazoezi mazuri, lakini usikivu wake Fikirini katika kipindi hiki cha matatizo kwa kweli nampongeza sana. Wote walimu tunamshukuru, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpa fahamu, ampe afya njema, aendelee kuibeba timu, atafika mbali.
Amina.
Asante.
Sawa. Mashabiki umeongea nao na umeweza kuwashukuru na walikuwepo. Mimi nilijaribu kuuliza baadhi ya wachezaji, nikamwambia mnaonaje hawa mashabiki? Wakasema wao tunapata ile moral ya kufanya vizuri zaidi. Pengine unawasihi nini zaidi kwenye mchezo wetu ambao utafuata dhidi ya Kagera Sugar hapa nyumbani?
Sisi kama jinsi ambavyo unaona kiwanjani, tunawajibika kuhakikisha tunazipata pointi tatu za Kagera hapa, ikibidi na magoli mengi zaidi ya yale tuliofunga kule Kagera, tuseme inshallah.
Inshallah.
Sasa tunawaomba na wenyewe dua zao zije kwetu kwa sana, lakini pia wasikose kuja kiwanjani kwa wingi zaidi ya ile walivyokuja mechi ya Dodoma Jiji na mechi nyingine zilizopita. Hata wale waliotufuata mpaka Tabora, tunaomba hiyo juma ngapi, Ijumaa siku ya Kagera, wote wawepo. Sisi tutawafurahisha hapa kiwanjani.
Tunawaahidi tutawafurahisha.
Tunawaahidi tutawafurahisha kabisa.
Tunamaliza na kama mbwai
na iwe mbwai.
Asante sana head coach.
Asante sana.
Alikuwa ni head coach Muya ambaye umeweza kumsikiliza vingi sana ambavyo ameweza kuongea, lakini pia yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na nini hasa ni mafanikio ya timu ya Fountain Gate FC toka ligi imeanza, na utakuwa umeyapata kwa umakini zaidi na utakuwa umeyapata na kujua nini hasa ambacho kinasababisha timu ya Fountain Gate FC iweze kufanya vizuri. Ni ushikamano, lakini pia discipline kwa wachezaji na ile management, kuzingatia kila kitu ambacho kinaendelea kwa wachezaji wetu wa Fountain Gate FC.